Naam, habari na karibu kwenye ERP SmartBiashara Tutorial, na leo nataka niwaelekeze namna gani ya kufanya purchase au manunuzi. Naam, unaweza ukawa ume-add product zako au umeanza biashara na ume-add product kwamba kwenye duka lako utataka labda uuze mchele, uuze maharage, uuze sijui tambi, uuze vitu vya ndani, viberiti, mafuta nini, unaweza ukaviweka. Ila je, quantity inasomaje? Sawa, so ile quantity lazima iongezeke, kwamba stock lazima ziongezeke. Sawa, stock lazima ziongezeke. Na namna gani unaweza ukaongeza product? Product unaweza ukaziongeza kwa opening stock, sawa, ambapo pale umeadd product na ukaweka kwamba kipindi nimeadd hii product ndani nilikuwa na stock labda 10 tarehe fulani. Sawa, kwa mfumo utajua kwamba tarehe fulani ulikuwa na product 10, kwa hiyo umeanza biashara na product 10. Unaweza ukawa umeanza labda kutumia mfumo na umeanza kutumia hii biashara, so una zero stock. Sasa namna gani ya kuweza kuongeza stock ni kwa kufanya purchase. Na purchase wa kwenye report hapa juu utakuwa unaziona hapa. So namna gani ya kufanya purchase, unakuja kwenye purchase hapa, kushoto kwa features kuna list of purchase, ambayo ndani ya list of purchase itakupa purchase zako zote ambazo umezifanya. Utapata list hapa. Kuna hii purchase ambayo haijalipiwa hapa, nadaiwa, ilikuwa ni ordered haijafika. So list ndo kama hivi. Sawa, list nzima ni hii hapa. Hii ni list ambayo nimetengenezewa, inaniambia zilizolipwa ni 12, ambayo haijalipwa ni moja, na gharama jumla ni shilingi ngapi. Purchase due ambazo hazijalipa na daiwa ni hizi hapa. Purchase return hamna niliyofanya. Hii ni list ya purchase ambayo unaweza ukafanya tracking ya deliveries. Kwa mfano kama hapa purchase status, hii order inaweza ikawa hii ordered, labda ilikuwa pending ikawa received. Kama iko received basi una click receive, una update. Kama ni due, huyu hapa kwa sababu nadaiwa inabidi nimlipe, na add payment hapa ni 6,000. Alilipa ile inabidi inge cash on hand, save, inaonekana nishamlipa. Kwa hiyo ndio hivyo. So tuje kwenye namna ya ku add purchase. Unabonyeza hapa kwenye add, hii add una add purchase, au unaweza ukaja uka add hapa. So ukija uki add hapa utakutana na hivi. Hata ukija kwenye list of purchase ukaja uka add hapa inakuwa ni vile vile. So kabla hujanunua kitu ni lazima uindicate kwamba hicho kitu umekinunua kwa nani, sawa? So tuseme iko kitu labda umenunua kwa supplier labda wa Azam, sawa? Umenunua labda kwa Azam. So Azam ni biashara, business. Una click business. Business name ni Azam. Azam ndio aliyokuuzia. Unaweka namba ya simu, ni muhimu kuweka namba ya simu, unaweza uka implement namba ya simu yoyote, na baadhi ya information kama zipo unaweza ukaziweka hapo. Kuna taarifa kibao unaweza ukazijaza, yeah, ukasave, sawa. Au pia inaweza kawa sio biashara, inaweza kawa iko kitu umekinunua labda kwa individual, kwa mtu binafsi. So kama huyo individual anaitwa nani, basi una click kwamba huyo mtu anaitwa Mr fulani, hivyo unaweka taarifa, namba ya simu unaweza ukaweka, nayo ni muhimu ili at least kujua vitu umenunua kwa nani. So unaweza ukaweka individual, unaweza ukaweka ka demo, unaweza ukatengeneza labda kitu kinaitwa sokoni, sawa, kwamba hiki kitu labda nimenunua sokoni au hiki kitu nimenunua kwa dalali. So unamtengeneza at least uwe na rekodi kwamba hiki kitu nikinunua kwa nani. Kwa hiyo ni muhimu. So mimi nilitengeneza mtu anaitwa labda walk-in supplier. Walk-in supplier. Huu walk-in supplier nimtengeneza mwenyewe. Nilikuja hapa nikaandika walk-in supplier ambayo ni individual, nikamsave, nikamkuta. So hiki kitu nimenunua kwa walk-in supplier. Purchase status, sawa. Inaweza kama umefanya order tu, umeorder labda umeorder kitu fulani, kitu fulani na kitu fulani ikajilisti hapo, au iko kitu labda kishafika. Tofauti ya order, pending na received ni kwamba ukiweka received maanake kile kitu ambacho umekinunua, sawa, kinaenda moja kwa moja kwenye stock. Kama ulikuwa na stock labda 5, ukaongezea ukapurchase hivyo vitu vingine vitano, maanake una jumla ya 10. So ukiweka received maanake kule vitaongezeka vile vitano, utakuwa na jumla ya stock 10. Ila kama umeweka order au pending, stock itabaki vile vile 5. Kwa hiyo kile kitu ambacho umekioda hakitofika, hakitoingia kwenye system mpaka uweke received. Ukiweka received maana yake iko kitu kinaingia kwenye system. So kama unafanya order, basi weka order, na huo mzigo ukifika basi unakuja una edit, unaweka received. Na pia unaweza ukakagua, je, iko kitu kimefika au kijafika. So mfano ngoja niweke received, sawa. Hivi vitu nataka vifike kwenye location gani? Labda Prime Zone Company Limited hii hapa, tuseme hii ifike kwenye restaurant labda. Kwa hiyo unaweza kuwa na biashara zako mbili tatu, kama una moja basi itakuwa moja. Na payment term ni ndani ya muda gani unataka ufanye hayo malipo ya hicho kitu unakinunua. Kama hicho kitu utakuwa unakinunua kwa mkopo, basi lazima uweke kwa mkopo, na unataka uweke time kwamba ndani ya muda fulani niwe nimelipa. Kwa mfano ndani ya siku 7 nataka niwe nimelipa. So mfumo utakuwa unakukumbusha. Ila mimi sina haja na hiyo kwa sababu nitafanya malipo ya moja kwa moja, na unaweza uka attach document kama hivi. So hapa sasa hivi tunaweza ku-add. Kwa mfano tuseme restaurant nataka nipeleke nyama. Nyama ipo. So na product gani? Na product gani? Inabidi ni search product ambayo ipo kwenye nani yangu. Inabidi niweke product ambayo ipo kwenye Blue Band na Blue Band nayo. Ngoja niandike product ambayo nayo kule. Okay, inaniambia yeah, restaurant C na hivyo vitu viko hapa. So wakati una add product kule, wakati una add product lazima useme hiyo product inapatikana wapi. So kuna product kama nyama inapatikana kwenye hii hapa, hii Prime Zone Company Limited. So nikisema nyama inakuja, yeah, inakuja. So tuseme nataka ninunue nyama labda kilo 5. Sawa, nyama huwa nanunua kwa shilingi 8,000. So nataka ninunue kwa kilo 5, alafu ghafla yule mtu akaniambia, nyama sasa hivi sio 8,000. Nyama sasa hivi bwana kwa bei ya jumla labda tunakuuzia kwa shilingi 7,000, kuna punguzo. Unaweza ukaweka 7,000 hapa. Sawa, ukaweka 7,000, kwa hiyo kwa kilo 5 utanunua kwa shilingi 35,000. Au labda ni ile ile 8,000, kama mtu ukamwambia bwana nifanyie punguzo basi, sawa. So akikufanyia punguzo unaweza ukapunguza hapo. Kama atakupa punguzo kwa disc, kwa percentage utaweka hapo, ila ni vizuri tu ukabadilisha hapa hapa. So akikupa punguzo 7,000, kwa umenunua kwa 7,000, hivyo itabidi ulipe shilingi 35,000. Na pia inakupa hata selling price, sawa. Kama bei ile imepungua, sawa, na nilikuwa nauza kwa 10,000, naweza nikasema okay, kwa sababu nimenunua kwa 7,000, basi nyama nitakuwa naiuza labda kwa 9,000, sawa. So zile za 10,000 zote zikishaisha, sawa, hizi hapa zile za 10,000 za nyuma product hizi 50, kumbuka current stock ninazo 50, hizi 50 ndo naziuza kwa 10,000. Kwa hiyo nitaziuza hizi za 10,000 zote 50 zikiisha, hii inayofuata ambazo ni 5 nitakuwa ninaziuza kwa shilingi ngapi? Kwa 9,000. So kama una product ambazo zina manufacturing date na expiry date ni vizuri ukaweka, kwa sababu mfumo unakukumbusha. Au kama kuna product unaipurchase na ulisahau kuiweka kwenye system, basi unaweza ukai-add hapa kama new product. Ukaweka new product, ukasema inapatikana duka gani na duka gani, ukaweka jina na bla bla zingine. Unaweza ukastia hapo kama nilivyokuelekeza, bei ya kununulia na kuuzia. Kuna namna ya ku add product, utaangalia tutorial yake ipo. So unaweza uka add hapo ikajilist. So hapa nimenunua nyama, nitanunua Blue Band labda, nitanunua Blue Band labda media, nitanunua Blue Band pia, Blue Band large, nitanunua hizi hapa ziko tatu zimeisha, hizi ziko tatu hapa ziko 0. So hizi tatu nataka niongeze labda 8, alafu hizi nataka niongeze 10. Hizi labda previous unit ilikuwa 1,000, ilikuwa ni 2,000, sawa. Tuseme hizi hapa zimepanda bei, tunauza labda 1,200. Kwa hiyo huku itabidi niziuze labda kwa shilingi ngapi? Nitafanya kama nitanunua 8 basi nitafanya hizi nitaziuza kwa 2,000 ile ile. Kwa hiyo una set tu mwenyewe, kama hii ni 2,000, nitaziuza kwa shilingi 4,000 hivyo. So unachagua kama zina expiry date unaweka bwana hizi zina expire ndani ya muda gani, unaweka labda tarehe ya ku expire. Ya ku expire ni muhimu sana. Manufacturing hata isipokuwa ya msingi unaweka hizi kwamba zita expire. Kwa hiyo hizi mpya up in stock ni 0, hizi mpya zote zina expire tarehe fulani. Sawa, alafu hizi tatu zitauzika kwa ile bei ya mwanzo, alafu hizi 8 nilizonunua nitaziuza kwa shilingi hiyo. Kama bei imebadilika basi unaweza ukabadilisha hapa hapa. So 35,000, 9,600, 20,000, jumla inabidi nilipe shilingi 64,000. Hivyo ndio namna ya kufanya purchase. Na kumbuka hii nimeweka kwenye receive. Ila nikiweka kwenye order, stock haito ongezeka. So ngoja nifanye kama nimeweka kwa order kwanza, sawa? Nimeweka kwa order, inabidi nilipe shilingi 64,600 kwamba hiyo stock, kwa mfano kama hii Blue Band Haijaongezeka, na hapa nyama tuna kilo 50, 5 hazijaongezeka kwa sababu tumeweka kwenye order. So kuweka received kitu kinafika moja kwa moja. Kama kuna discount ya jumla nimepewa nitaiweka hapo. Kama kuna shipping, labda tuseme kuna gharama za usafirishaji, shipping details, labda naweza nikasema gari T 123 ABC itaniletea, na hiyo kitu ikiniletea itanicost labda shilingi 5,000. Sawa. Kwa hiyo gharama yangu ni 64,600. Kwa hiyo nikiongezea na shipping 50,000. Nikiongezea na shipping inakuwa 69,600. Kunaweza kuwa na gharama zingine wakati nanunua, labda sema kupakia. Sawa. Kwenye kupakia labda walinichaji 1,000. Sawa. Labda kuna gharama za mafuta ya hiyo shipping, labda kwa labda na mafuta. Sawa. Mafuta ya kulipia labda 10,000. So inategemea, yani kama kuna hiko kitu kitakuwepo. Mimi nimeweka tu kama sample, sawa. So inategemea na expenses gani zimetokea wakati unanunua hicho kitu. Kwa hiyo jumla ya bili nilipe 80,600. So hapa nitaweka 80,600. Sawa, ambayo nimelipa tarehe fulani. Hizo umelipa kwa cash, umelipa kwa bank, umelipa kwa mobile money, kwa check, hivi vitu vyote hivi kwenye payment utaangalia kwenye kuhusu cash flow, kwenye cash flow na cash flow au mzunguko wa hela nimeelezea kuhusu mambo ya payment, malipo yanakuaje. So hapa inabidi nilipe 80,600, kwa hiyo inakuwa sina payment due, au naweza nikasema nimlipe nusu, sawa, au niseme namlipa 80,000, sawa. Kwa hiyo payment due ni 600. So kwa sababu mzigo hujafika, tuassume tu mzigo hujafika, tuassume sijamlipa, sawa. Amesema bwana ni ukifika nitakulipa, ila ukimlipa itakuwa fresh na vitu kama hivyo. So najaribu kufungua kila feature at least uone. So na click save. Okay, kuna kitu sijaweka, sijamlipa kabisa, amount naweka 0, sijamlipa kabisa na save. Sawa, nikisave kina kwenye purchase list, kuna list hapa inatokea hii hapa kwamba tarehe fulani, reference number hiyo Prime Zone, kwa Working Caster supply nilioda mzigo fulani. Kumbuka kule mwanzo tulikuwa na nyama 50 na tumeongeza 5. So nikija kwenye product list hapa nikaenda kwenye nyama kama nilivyo, nyama zipo kilo 49.8, so ime round off ya na kilo 49.8. Zile ambazo nimeagizia hazijaongezeka, sawa, kwa sababu niliweka status kwamba ordered sio received. So ukija kwenye purchase, unakuja kwenye list of purchase, ikitokea hiyo scenario hujalipa, unaweza kuwa umelipa mdogo mdogo. Tuseme hii kitu iko ordered sasa hivi, sasa ndo anaileta, so iko pending. Kwa sababu iko pending, ilikuwa ni order, anaweka pending na save. Huo mzigo uko njiani, due kulingana na wao wamekwambia. So kwa sababu iko pending wakaniambia nilipe hata nusu, inabidi nilipe 80,000, tuseme nimelipe 70,000 mfano. Umeona jinsi ya kuadd malipo. Kuadd malipo una click hapa hapa tu, pap, hii ni due, una add payment, unataka 80,000, mnaambia na hapa 70,000. Hiyo hela nyingine nitawapa mzigo ukifika. Hiyo hela ingie wapi? Kwenye cash on hand. Itoke wapi? Itoke kwenye cash on hand, au unaweza nikasema hiyo hela itoke benki. Kwa hiyo hii milioni 85 na ngapi inapungua. Kwa hiyo lazima uangalie hiyo hela unaitoa wapi. Unaweza kuwa umelipa kwa mobile money au kwa lipa namba. Kwa nini? Hii kuna namna ya customize unaweza kaiweka. Nimeelezea kwenye cash flow tutorial yake. So hivyo nataka hii ile itoke kwenye cash on hand 70,000 na walipa nusu. Nikisave inaniambia partially paid, sawa. Ila tukienda kwenye list yetu ya product, nyama bado hazijafika. Nyama bado ni 49.8. Sasa tuassume mzigo sasa ushafika dukani, sawa. List of purchase, unakuja kwenye pending. Tuseme huu mzigo ushakuwa received, sawa, na nimekamilisha malipo yao ambao wao wanadai 10,600. So nimeclick pale, tayari kila kitu paid kwa sababu mzigo ushafika. Na tukija kwenye product list, kwa mfano tukicheki nyama, nyama zimeongezeka, sawa. Kwenye zile tulizoongezeka, tuliongeza 5 zikawa 54.8. Kwa hiyo hapo, kwa hiyo stock inaongezeka kama mzigo umekuwa received. Hivyo ndo jinsi ya kuweza Kufanya purchase, na nikiklik hapa kokote inaniambia nichukua nyama kilo 5 nini hivyo. Mwanzo mimi ndo nili add, baadaye nikafanya payment, baadaye nikafanya payment hiyo. Kwa hiyo nili add nani, Joseph. Status ilikuwa ni order, alibidi nilipe 60,000. Payment status ilikuwa due. Baadaye tena payment nikamlipa, due ikawa partially paid, sawa. Baadaye nikamlipa tena, ilikuwa partially paid, baadaye ikaja kuwa due, sawa. Na hapo nilinunua vitu vya shilingi 64,000. Shipping ilikuwa ni shilingi 500, kupakua ilikuwa ni 1,000, mafuta ilikuwa 10,000, jumla ni hiyo. So mfumo unakupa data zote za kile kitu ambacho unakihitaji. Hivyo ndo namna ya kutumia mfumo wetu kwenye kupurchase. So kama una maswali zaidi unaweza ukacheki kwa namba ya WhatsApp ambayo itakuwa chini hapo kwenye description, au unaweza uka add comment kama kuna tutorial unaitaka, na pia feel free to subscribe, ku like, ku share na kuingia kwenye account zetu za social media ukaweza kupata update mbalimbali ambazo tunazitoa pale tukiwa tuna update mfumo wetu. So that's all, na karibu kwenye tutorial zinazofuata.